Jana nilitangaza kwamba tutawapa nafasi watoto na tunategemea kadi ya watoto watakavyokuwa. Sababu mtoto yeyote aliyetelekezwa, manake mama anahangaika. Wako wengine baba zao hawako hapa nchini, wako wengine baba zao walishafariki, lakini mirathi yao wakachukua wajanja wengine. Wako wengine wamefukuzwa majumbani kwenye familia zao kwa sababu ya kukataliwa baada ya kupata watoto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wale ambao wana matatizo, na tunategemea hata kama wakiwa 5,000 elfu ngapi, na zaidi ya karibia milioni 250 ambayo mtu amekubali kuitoa kwa ajili ya kuwakatia bima ya afya au watoto. Kwa hiyo mkipata nafasi ya kupita huko mtaona hatua zinazoendelea mbalimbali. Kwa ni kazi inayoendelea na tunaendelea nayo, na imani wale wote ambao wengine wanasema niko tayari kupima DNA, ikifika wakati wa DNA tena nagoma, mimi siko tayari kupima. Sasa ulikuwa unasema mbwembwe za kwamba uko tayari, alafu wakati wa kupima hutaki. Na ziko mamlaka za kisheria ambazo tutawapeleka mpaka mahakamani wale ambao watakuwa sio wazuri, lakini naamini wanafamilia ambao wanapenda watoto wao wataendelea kujitokeza kupatanisha au kupatanishwa ili waendelee kuwa na familia zao. Jambo jingine ambalo nalionaona mara nyingi tunahitaji kuwa na faragha, kunahitaji kuwa na faragha. Faragha ndio iko hapa. Ukija kwa mkuu wa mkoa ndio kuja sehemu ya faragha. Usiseme faragha ya kufanya mambo yako ya kuharibu ndoto za maisha ya watu. Na watu wengi ambao wanasema sema huko kwenye mitandao na sehemu zingine ndio waliotelekeza watoto. Sasa wanaogopa watoto wao wasije wakafika huku wao wakaaibika kwa sababu ya kupenda kulinda heshima zao. Lakini ni heshima kubwa sana kwa baba kutambua mtoto wako na kumlea. Analala barabarani hujawahi kujua haki yake, hana hata chakula, uhangaike haki yake. Leo kuonekana tu kwenye blog au taarifa habari unataka kujua haki. Kwa mimi nafikiri uhuru wa habari tunaosema ni pamoja na uhuru wa mtu kujieleza. Mama zao wanajieleza wenyewe. Kwa hiyo nyinyi wala hamna kosa lolote ile, wala siku mtu akwambia waandishi bana mnakosea, sitawapeleka mahakamani, fanyeni kazi yenu kwa weledi, misingi yenu ya sheria na kanuni zenu basi. Kwa nashukuru sana, na nataka nimalize tu hilo kwamba tayari kazi inaendelea vizuri, na ndio maana wanasheria wetu na wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanaendelea kuhudumia. Kama tulivyoambiwa mpaka jana, maana siku tatu ukiacha leo, 1498 ni namba kubwa ya watu ambao wameshakwisha kuhudumiwa, na waliokuja jana tunaambiwa zaidi ya 178 familia wameelewana. Maana yake wameshaandikishwa kwenye utaratibu, wamekubali kupeana hela za matunzo, na hatimaye tunaona familia zinarudi katika msingi wake. Kwa hiyo zoezi hili tunaendelea nao, na leo na kesho tutaona idadi tutakayoweza kufikia, lakini lengo tukishamalizana na kina mama, Jumatatu tutawaita wakina baba ambao wengine wameshaanza kuja na wengine tutaendelea kuwaita kuhakikisha tumemaliza hili tatizo. Lengo la serikali ni lile kuhakikisha kunakuwa na ustawi kuanzia kwenye familia. Kwa hiyo niombe muendelee kufikisha salamu zetu ya kwamba kama kuna mtu anaona mambo hayajaenda vizuri huko, basi naye aje. Na leo tumepewa idadi ya namba ya wanasheria na timu nzima wanaofanya kazi zaidi ya 370. Kwa maana yake spidi itakuwa ni kubwa zaidi kuwahudumia wakina mama na wananchi watakaoweza kufika mahala hapo. Wengine wanaotoa kebei na utani utani, mtoto wa fulani wa fulani. Kama mtu anataka kusaidiwa aje hapa. Sio mtu anajirekodi kwenye kisimu amekaa nyumbani anasema mimi ni mtoto wa fulani. Hiyo haitusaidii. Hatufanyi kazi kwenye simu. Tumeita watu ofisini na watakutana na wataalamu na watakusikiliza na hatimaye utapata haki yako.